Mataifa ya Umoja wa Ulaya leo Jumatatu yatajaribu kukubaliana kuhusu msimamo wao pamoja katika mazungumzo ya Umoja Mataifa kuhusu tabia nchi, ikiwemo swala linaloleta mvutano la fidia ya fedha kwa uharibifu unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi katika mataifa maskini duniani. Mataifa ya umoja huo ambayo ni ya tatu kwa utoaji wa gesi chafu, yanaendelea kushinikizwa na mataifa yanayoendelea kulegeza msimamo wao na kukubali kutoa fidia kwa mataifa yanayopitia uharibifu mkubwa unaosababishwa na mafuriko, ongezeko la kina cha maji ya bahari na athari nyingine zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Rasimu ya msimamo wa Umoja wa Ulaya katika mkutano huo wa kilele wa Umoja Mataifa utakaofanyika mwezi Novemba, ambayo mawaziri wa nishati watajaribu kuidhinisha, inaonesha nchi wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya zitaunga mkono mazungumzo juu ya mada hiyo katika mkutano wa mazingira wa Umoja wa Mataifa COP27 nchini Misri.